Haya, Lamu hoye! Lamu hoye! Shela hoye! Asanteni sana, mnaweza kuketi chini. Wananchi wa Shela, hamjambo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana sana. Mimi na wenzangu tuna furaha kufika Shela siku ya leo. Nilikuwa nimealikwa na Mama Zara na huyo MCA wenu hapa, huyu Atwa Salim. Tukija Lamu tufike Shela. Manake mara mingi tumekuja Manda, tunatua pale kwa kiwanja ndege, alafu tunachukuliwa na boti, tunavuka, tunaingia pande ile ingine, lakini hatujafika hapo pande hii. Leo kwa mara ya kwanza tumefika Shela. Sasa kwanza waliniambia mimi changamoto kubwa sana hapa Shela ni mambo ya maji. Na mnajua hapa mimi nimefika huko mbeleni nilipokuwa waziri mkuu, wakati tulikuwa tunaanzisha hii mradi wa LAPSSET. Tukaketi hapa na viongozi, maana kulikuwa na pingamizi mkali sana dhidi ya hiyo mradi wa LAPSSET. Mimi nikakaa pale na wao kwa siku nzima tukiongea mpaka wakakubali ati hii mradi italeta manufaa hapa. LAPSSET imejengwa, lakini bahati mbaya imejengwa kama sisi tulikuwa sasa tuko nje ya serikali. Kwa hivyo jamaa bado hawajafanya yale ambayo tulikuwa tumepanga. Mimi niliwaambia nyinyi hapa, lakini tunataka kufanya Lamu iwe kama Dubai wa Kenya. Na wakati ingekuwa hiyo maneno ingekuwa imekwisha. Tulikuwa tunasema tunajenga reli kutoka hapa Lamu inaenda mpaka huko pale Isiolo, inapanda. Tawi ingine na moja inatoka pale moja kwa moja mpaka Addis Ababa Ethiopia. Ingine inatoka pale inapitia huko Juba inaelekea huko kule Bangi mpaka kule Douala Cameroon. Tunajenga daraja ambayo itaunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Atlantiki. Alafu tunajenga kiwanda ya kisasa International Airport hapa Lamu. Alafu tunaleta tourist resort hapa Lamu. Yale yote yangebadilisha sura ya Lamu. Lakini wale jamaa ambayo wameshika hatamu wakaiba wameingia kule hawajui ndoto yetu. Hawajui ndoto yetu hao jamaa. Kwa hivyo hao jamaa wamenajisi msichana wetu. Lakini bado mambo bado. Hawajazaa naye. Hawa jamaa wenyewe ni hanisi. Ni hanisi, hawezi kufanya. Hata wakinini kule maji linatoka. Haina mbegu. Sasa mimi nataka kutoa shukrani sana kwa kijana yangu, rafiki yangu Atwa Salim. Huyu Atwa anasema amefanya kazi mzuri sana. Hii inaonyesha ya kwamba yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaangalia mbali zaidi. Hii fikra ya kuleta maji hapa, mimi nilitoa maoni na ushauri, lakini wao wenyewe ndio wamefanya hii kazi. Hii kazi mimi nilisema inaweza kufanyika, inawezekana. Na sasa wameweka nini, maji wanachimba pale, inatoka inapigwa. Nimeenda pale sijani, nimeshindua pale, hapa nitatoa maji hapo kwa shule hapa hapa hapa. Maji ni uhai. Na hao jamaa wamefanya kazi mzuri sana, tunatoa shukrani kabisa. Asante sana kijana. Asante kijana yangu. Yale ambayo amefanya ni maneno mazuri sana. Hii mradi inataka ilindwe, inataka vile vile wafanye njia ya kuweka stima ya kudumu, mambo ya kuleta kama solar power.
ambaye sasa gharama itakuwa iko chini zaidi, inatakikana ifanyike hapa. Sasa tumesikia vile vile ombi ya shule hapa, na Oparanya ameongea sana juu ya mambo ya CDF na mpango ambayo tumeko nayo wakati huu. Manake mambo ya harambee tuliwacha. Sasa pesa inawekwa kwenye bajeti moja kwa moja, inaitwa National CDF, ambayo inapitia kwa mkono ya mbunge wa mbunge ifike hapa chini. Mbunge wenu hapa bwana rafiki yangu bwana Muthama, mimi namjua sana. Mimi wale ambao wameteleza kidogo wameingia mgambo ile nyingine, tunawanyorosha warudi nyumbani. Kwa hivyo hii tuhakikisha kwamba hii shule yale ambayo mmeomba majengo imefanyika vizuri, majengo itajengwa sawa sawa hapa, ili mimi mwenyewe nitakuja kuzindua mpango ya hiyo mjengo haya. Sasa kwa sasa mimi mwenyewe nitatoa hapa 100,000 kwa shule hapa.
Mwalimu mkuu.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Asante, ubarikiwe.
Asante sana.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Asante. Alafu wale vikundi ambayo walitutumbuiza hapa, nilihesabu zilikuwa vikundi vitano. Kila mmoja atapata 10,000 10,000. Wale. Alafu wale watoto baba wamefika kwa shule, baba kama amekuja watoto mpaka wapate peremende, wakunywa soda kidogo. Mimi natoa kwa watoto hapa 20,000.
Asante sana.
Sawa sawa?
Sana wanafunzi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana. Sasa nataka niongee na wale wengine huko ambao wako Nairobi huko. Siku ya leo kumekuwa na taarifa katika gazeti ya Nation. There is today an article in the Nation which is talking about Azimio. That Azimio is actually breaking up. I want to dispel any rumor that's being spread by irresponsible media, that there is no danger in Azimio collapsing anytime soon. I really want our media to be responsible. You don't want media to spread unnecessary and irresponsible propaganda. Nobody has left Azimio. Azimio has remained intact, except a few members of parliament who decided to take a walk. But the leadership of Azimio is intact. There is no dissension. There is no disagreement anywhere in Azimio. And that's why we actually are taken aback to see a banner headline in a very senior media in the country. We want to say this is irresponsible journalism that must be discarded. We don't want the media to try to spread despondency among the members of Azimio. We have stood very firm. Azimio is on a course of liberation of this country. Azimio, there may be sometimes disagreements of opinion on one issue or the other, but that itself does not mean in any way disintegration. So I want to inform all our members, wherever they are across the country, Azimio iko imara. Azimio is remaining united, and Azimio will not break up anytime soon. We are on a course to liberate this country from the tyranny and irresponsibility. Second thing is that I've just read that the CJ, that is the Chief Justice, the head of judiciary, Has gone for a meeting with the president in State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance, they should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. We saw it happen under the rule of Mr. Moi. And we have tried to caution the current Chief Justice not to go to bed with the executive. This is an unfortunate development. And we want to hope that the rest of members of the judiciary are not going to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance with the law and the constitution of our country. This was a statement that we wanted to make today. Thank you very much. God help Kenya. Asanteni sana.